Gombea kiti cha ugavana na Independent Party, na nataka kuguzia masuala ya security. Tumekuwa na issues ya panic kwa watu wetu, especially area za Mau Narok, area za Masenjeri pale karibu na pale Rongai na area zingine za Molo mahali kunaitwa Moto. Na nirudishe shukurani kwa sababu as we speak I understand CS wa Interior amefika Molo, lakini bado watu wanahama Mau na watu wengine wanahama Naivasha. Actually nimepigiwa saa hizi simu after shule zimefungwa, watu wameanza kubeba virago zao wanahamia mahali kwingine. So tungerai wakazi wa Nakuru, serikali imehimiza that security iko na tusiwe na hiyo panic, kwa sababu ukisha panic wewe mmoja na mwenzako akuone ukihama kutoka kwa makao yako, naye atahama, naye huyo mwingine akiona atahama. So tutakuwa tunaweka panic mode kwa watu na hakuna mtu mwenye ameathiriwa na haya mambo. La pili, ni vizuri tuwe watu responsible. Jana usiku kuna messages zimecirculate sana za mbunge wa Gatundu North Moses Kuria zenye zilikuwa very irresponsible, akiwarn machiefs na manaibu wao ati atawachukulia hatua baada ya uchaguzi. Hizo nazo messages we are condemning them with the strongest terms possible. Ni vigumu sana mtu wa Kiambu akuja kuongelelea mambo ya Nakuru. Sisi watu wa Nakuru tunaishi tukiwa communities mingi na hakuna mtu ana shida na yule mwingine. Kwa hivyo tafadhali, shida zetu watu wengine wasiingililie. La tatu na la mwisho, mwenye mumeishi naye miaka hiyo yote karibu na wewe ni ndugu yako na ni mwanadamu kama wewe. Kabila ni kama jina tu venye unaitwa Kamau, Njoroge, Rotich mwingine, lakini hiyo haikubadilishi kuwa mwanadamu. Wewe ni mwanadamu and you are brother's keeper. In fact, katika sheria za Biblia zile kuu zaidi, moja ni love your neighbor. Kwa hivyo kama unamjua Mungu na unaogopa Mungu, hebu tafadhali you love your neighbor na uweke udumishe amani. Tuna taifa la kulinda, tuna kaunti ya kulinda, tuna watoto tunalea. Saa hizi tukianza kuleta hiyo panic na wamefunga shule, watoto wanaona watu wanapotea,